Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, na kwa kufanya jambo hili ndiyo kufaulu kwetu katika maisha ya hapa duniani na akhera ambako tunaelekea. Katika hutuba ya Ijumaa iliyopita tulikumbushwa moja miongoni mwa jambo la msingi sana, moja miongoni mwa tunu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Tulikumbushwa kuhusu umuhimu wa kulinda amani katika nchi yetu. Pia zilitolewa nasaha, muongozo, maelekezo, irshadat mbalimbali kwenda kwa mashekhe, walimu wa madrasa, walimu wa shule, wahadhiri, viongozi, wanasiasa na raia wa kawaida kuhusu suala hili na umuhimu wa kulilinda. Kadhalika tulipewa nasaha kwamba ni muhimu kuwafikishia watu na kuwaambia juu ya ukubwa wa kulinda suala la amani katika nchi yetu, hasa katika wakati huu tulionao. Na kwa msingi huo huo na kwa nasaha zile zile, na mimi leo nitazungumza nanyi ndugu zangu kuhusu neema ya amani na umuhimu wa kuilinda. Sisi wanadamu kiasili ni viumbe wa kijamii. Mwanadamu kiasili ni mwanajamii. Mwanadamu hawezi kuishi peke yake halafu akayapata maslahi yake kama anavyoweza kuishi mnyama mwingine yoyote au mdudu mwingine yoyote. Sema vile anavyoweza kuishi mende katika shimo au mdudu mwingine. Mwanadamu hayuko hivyo. Kimaumbile na kiasli mwanadamu ni mwanajamii. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Dar'u Ta'arudh al-Aqli wan-Naql, kitabu ambacho wanawachuoni wanasema ili ukisome lazima uzame, na sisi wanafunzi tunaweza kuchotwa na mafuriko yake. Na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema ni katika vitabu vilivyo na faida. Anasema Sheikhul Islam alipokuwa akizungumza suala la umuhimu wa watu kufahamiana katika mazungumzo yao, akasema idhil insanu madaniyun bitab'i la yastaqillu bitahsili masalihihi fala budda lahum min alijtima'i littaawuni ala almasalih. Mwanadamu ni mwanajamii kiasli, hawezi kujitenga akayapata maslahi yake. Hivyo basi hakuna budi kukusanyika ili wasaidiane katika kuyapata maslahi yao. Ameyasema maneno kama haya mwanawachuoni mwingine, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzuu ya 3 anasema innal insana madaniyun bitab'i la budda lahu an ya'isha ma'a an-nas. Mwanadamu ni mwanajamii kiasili. Mwanadamu hana budi isipokuwa aishi pamoja na watu. Kwa msingi huu ni jambo la lazima kwa mwanadamu, na jamii ndiyo inayojenga mustakbali wa mwanadamu. Basi ni muhimu na ni lazima jamii hiyo itunzwe ili idumu na ili maslahi ya mwanadamu yapatikane. Isipotunzwa jamii ambayo mwanadamu ni sehemu yake na hawezi kuishi ila ndani yake, maslahi ya mwanadamu hayatapatikana. Na moja katika mambo ya msingi yanayoitunza jamii ni amani na utulivu. Ni katika vitu vinavyoidumisha na kuitunza jamii. Na kwa msingi huo huo, dini yetu ya Kiislamu katika malengo ya sheria yake ikawa ni kuyahifadhi mambo matano ambayo tulitajiwa katika hutuba iliyopita, ikiwemo suala la kuhifadhi damu za watu. Lakini mambo yote yale matano ukiangalia kimsingi ni katika mambo yanayoidumisha jamii na kuilinda na kuitunza ili maslahi ya wanadamu yaweze kupatikana. Amani na utulivu ni tunu na ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwaneemesha kwa tunu hiyo waja wake. Na katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano mingi sisi ili kutuelewesha tuelewe, mifano mizuri yenye mafunzo makubwa. Miongoni mwa mifano ambayo Allah ameipiga katika Qur'ani ni mifano inayohusu amani na utulivu, neema yake na uvunjifu wa amani, kwa maana hofu na njaa, hasara yake au adhabu kwa wale watakaoivunja neema hii. Katika suratu An-Nahl Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa mji ambao ulikuwa na amani na utulivu, inakuja riziki yake kwa wingi kutoka kila sehemu, lakini wakaikufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akawaonjesha watu hao vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Wakabadilishiwa baada ya amani na utulivu na shibe, ikaletwa hofu na njaa kama adhabu kwao kwa maovu waliokuwa wakiyafanya na kuikufuru neema ya amani. Katika suratu Saba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia habari za watu hawa na akatueleza kuhusu neema ya amani, riziki pana aliyowapa, halafu mbadala wa walichokifanya wao au walichokitaka wao na madhara yaliyowapata. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'a'radu فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم Wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr